Leo tumekusanyika hapa ni County Peace Conference ambao tumeleta vitengo vya usalama kutoka kaunti yote. Tumewaleta katika kikao hiki kwa nia ya kuangazia ile mizozo ambayo inatokea katika kaunti yetu. Tunaiangazia ni mizozo ipi na ni jinsi gani ambayo tunaweza kuitatua. Tumeweza kuangazia mizozo kadha wa kadha, lakini moja kuu ambayo tumeiona kama ni donda sugu, ambao ni mzozo ambao tusipo utatua kwa haraka inaweza leta vurugu baadaye, ni mzozo unaohusisha juvenile gangs. Kuna vikundi vya vijana ambao wanatekeleza uhalifu ambao tumeona imeanza kusambaa sana kutoka sehemu ya Madogo, Mororo, tukiteremka mpaka Hola wamefika Bura. Kuna kikundi ambacho bado kinatekeleza uhalifu, na kutokana na hiki kikao tumeweza kuangazia kwa undani ni jinsi gani tunaweza kuitatua mizozo hiyo. Kikao chenyewe kimeleta ama kimeletwa kwa shirika la Search for Common Ground kupitia kwa mradi unaojiita Uchaguzi Bila Balaa. Mradi wenyewe umekuwa funded na European Union. Na kutokana na kikao hichi leo tumetoka na action plan. Action plan ambao kila kitengo kutoka kwa vitengo vya usalama, viongozi wa kidini, viongozi wa jamii, tulikuwa na peace committees, viongozi wa kina mama, kila kitengo ambacho kimejumuika na sisi hapa tumekubaliana mikakati ambayo kila kitengo kitakaporudi tena katika sehemu zao za kazi tutachukua hatua sote tukijukumika, kwa sababu amani sio jukumu la kitengo kimoja. Amani ni kitu ambacho lazima kitahusisha vitengo mbalimbali, kitahusisha wanajamii wakifanya kwa ushirikiano na vitengo. So kupitia kwa mradi huu Uchaguzi Bila Balaa, ambao ni mradi tumeutekeleza kuanzia mwaka jana, mwaka wa 2022 February mpaka mwaka huu ambao ni June 2023. Ni mradi ambao ulikuwa unaangazia hususan kuhakikisha kwamba ile mizozo inayojitokeza kipindi cha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi inaweza kutatuliwa kwa njia isiyohusisha vurugu. Kupitia kwa mradi huu tumeweza kutengeneza network ya community, viongozi wa jamii ambao wanajihusisha katika masuala ya kutatua amani bila vurugu. Tunaita early warning, early response team. Tuko na team ya conflict monitors kutoka maeneo mbalimbali, tukitoka Bangale, Mororo, Madogo, Bura, hapa Tana River sub county tuko sehemu ya Laza, Mwangaza, Majengo, Wenje. Kila sehemu hiyo kuna timu ambao tu wameweza kupata mafunzo ya jinsi ya kutambua conflicts ama ile mizozo kabla haijatokea ikawa vurugu. Na hapo hapo pia kuna kikundi kingine ambao tunawaita mediators, ni viongozi wa jamii ambao tumewapatia ujuzi ya jinsi ya kutatua mizozo bila kuhusisha vurugu. So hawa mediators katika kitengo chao, katika jamii zao, wanajihusisha sana katika ile mizozo ambayo tunaitambua ambao haija progress, haijaenda ikawa vurugu, ikawa violent conflict, wanaingilia kati kuitatua. Hawa mediators ni watu ambao tuko nao kila siku, ni viongozi wa jamii, ni viongozi wa kidini, wengine ni village elders, wengine ni nyumba kumi, wale viongozi community level leaders ama influencers ambao tuko nao katika jamii, ndio hao ambao tumewapatia ujuzi na uwezo wa jinsi ya kutatua mizozo kabla haijakuwa vurugu. Platform nyingine tulilenga ilikuwa ni kwa kina mama. Tunajua kwamba tunapogusia sana masuala ya uchaguzi, masuala ya siasa, kina mama kidogo sauti yao haijajitokeza inavyopaswa. Maana katika kaunti yetu hata kuna tetesi wale ambao walikuwa wanasimamia kuwa women representatives, baadhi yao walikuwa wanatengwa kwa ajili ya kujitokeza kujaribu kusimamia vyeo hivyo. Kwa hivyo sauti ya mama bado katika siasa haijajitokeza jinsi inavyopaswa. Kwa hivyo tulitengeneza platform ya kina mama kushowcase uwezo wao, kushowcase ni jinsi gani wanaweza chukua ama wanaweza kuwa kipaumbele kwa maswala ya siasa, lakini kupitia kwa tamaduni bora. So ni activity tulikuwa tunaita Women Cultural Exhibition ambayo ilikuwa inaleta kina mama wanawake kutoka jamii mbalimbali wapate kuonyesha, wakapate kushowcase zile tamaduni bora. Tulikuwa tuna focus na tamaduni bora, maana tunajua kuna tamaduni zingine zinatenganisha, lakini tulikuwa tunaleta kwa nia ya kuonyesha zile tamaduni zinazounganisha, kuwaleta pamoja. Tuliweza kuwaleta kina mama kutoka kaunti mbalimbali, I mean kutoka kaunti yetu, lakini jamii mbalimbali. Tulikuwa na jamii ya Wata, Wailuana, Wapokomo, Waorma, Waardei, Wagiriama, Waswahili. Tuliweza kuwaleta katika hivi vikao, na kupitia pale tuliona ya kwamba kuna mambo mengi yanayotuunganisha sisi kama jamii za Tana River.